Kipindi kingine, kipindi hiki tukaweze kutumia damu ya Yesu Kristo na Yesu akiniambia kwamba isichelewe, yako ni kutii na kusikia hiyo, nisicheleweshe ile meza yake anaandalia watu wake mara moja kwa mwezi, nisicheleweshe. Nimeambiwa yako ni kusikia na kutii. Amen.
Amen.
Natamani sana uweze kusimama kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu anasema asante kwa ajili Bwana Yesu ni mkuu sana nabii. Baba yangu ni asante kwa nguvu zako za kipekee kwenye Yesu madhabahuni pako. Baba Yesu wangu ni asante kwa kuwa Bwana Yesu sio mkate, naona Yesu Kristo vipande vipande vya nyama mwili wako vilivyo hai. Bwana Yesu mfalme, tunapohusika tufanane na wewe moja kwa moja vile ulivyo. Yesu wangu, ikaondoe laana mwili wako na laana, ikaondoe uvimbe, ukayeyushe uyushe uvimbe mwili wako vile Bwana Yesu uko na uzima. Tupokee huo uzima tunapohusika kupitia kwa damu yako hii na mwili wako Bwana Yesu. Iko na nyota nzuri ya kutawala Bwana Yesu, tukatawale ambapo ni star in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu tupatie, Bwana Yesu tamanio ya kila mmoja atakayehusika. Yesu wangu, wape kazi wasio na kazi, wapatie ufanisi na nyota nzuri Bwana Yesu ya kutawala kazini. Bwana Yesu ni kwa utukufu wako. Bwana Yesu, napotazama sioni divai. Ee Mungu mwenye nguvu zote, naona Bwana Yesu damu yako iliyo hai. Iko Yesu Kristo na uhai wako. Vile vile Bwana Yesu, tunapo Yesu Kristo husika kwa kutumia damu yako hii, ingie ndani ya miili yetu, ifanye Bwana Yesu mfalme tufanane na wewe moja kwa moja. Baba yangu ni kwa utukufu wako. Yesu tenda, vunja Bwana Yesu laana zote. Bwana Yesu na utupe nyota nzuri. Above only star, the way your blood is above only. Yesu iko juu ya mauti. Yesu wangu iponye, iondoe magonjwa yote ya mauti. Na Yesu Kristo tufanane wewe vile ulivyo. Uhai ndani yetu moja kwa moja katika jina lako kuu. E Baba yangu naziomba, naomba na kuzibariki. Amen. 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 Moja kwa moja tutumie kwa
Inaweza mambo yote.
Inaweza mambo yote,
Inaweza mambo yote.
inaweza kutufungua, inaweza kutufungua, inaweza kutuponya.
Inaweza mambo yote. Inaweza mambo yote. Inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote.
Jamani, imefurika nguvu, inabubujika.
Amen.
Ambao wamefika wabarikiwa wote.
Amen.
Natamani ungelijua, ungelitoka uliko, ukitoka na hizo ndoto mbaya, ungelitoka uliko, ungefika ukakombolewa na Yesu kweli. Ni kwa ajili Mungu hakuhesabii dhambi kukuponya. Amen.
Amen.
Anakuponya tu bure tu. Amen.
Amen.
Anakuondolea hiyo roho ya uaji, wizi, uzinzi, sio wewe. Roho tu ndio inakuvaa. Itaondolewa moja kwa moja kupitia kwa kikombe hiki cha damu yake. Kimefurika nguvu tele, nguvu nyingi sana. Kiko na nyota moja kubwa, imebeba nyota nyingi hapa Holista. Amen.
Amen.
Sijawahi ona akiweka mara nyingine, mara hii aliweka kwa damu yake hii ya mwezi wa nane. New beginning, new big good star. Hapa Holista. Na wafanye vile vile ambao ametoka hawakufika kwenye madhabahu haya. Amen.
Amen.
Iko na nguvu tele tena sana. Unaweza kufikia.
Amen.
Fungua nami kitabu cha Mathayo wa 26 na mstari wa 26. Verse 26. The book of Matthew chapter 26 and verse 26.
As they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it and gave it to the disciples and said, "Take, eat, this is my body." Inua mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, tazama kipande cha nyama mwili wako. Mungu mwenye uwezo mwingi, kimejawa na nguvu, nguvu nyingi, nguvu zako Baba yangu. Bwana Yesu, tunapohusika hizo nguvu ziingie ndani yetu moja kwa moja, zikatufungue na laana zote, zikaondoa umasikini, zikaondoa roho ya kukataliwa, zikaondoe maroho na ndoto chafu zote, zikukatanisha na mauti. E Mfalme, napohusika tufanane na wewe vile ulivyo Kristo. Bwana Yesu, ni kwa utukufu wako. Yesu wako na uo pia mwili wako na kubariki. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Tumia hiyo nyama, hiyo nyama ya mwili wa Yesu. Verse 7 and 8. Then he took the cup, gave thanks, and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Inua hicho kikombe cha damu ya Yesu. Ee Mfalme Yesu, Baba yangu, ninapotazama ninaona nguvu tele na mamlaka tele. Yesu imejawa na nguvu nyingi. Bwana Yesu tele. Napohusika Bwana Yesu, damu yako haina laana, haina magonjwa, haina mauti, haina masikini, haina kukataliwa, imejawa na nguvu na mamlaka tele ya kutawala. Yesu, tukatawale kimapato, tukatawale kiafya, tukatawale Bwana Yesu nyota nzuri ambayo Bwana Yesu ameweka hapa ikawe yetu tunapohusika. E Mfalme, ni kwa utukufu wako. Baba, nasema ni asante, asante Mungu mwenye nguvu zote. Yesu, nakiombea kikombe cha damu yako na kukibariki. Amen. Amen. Naomba utumie hiyo damu Yesu. Kwa masekunde hivyo, kwa masekunde na ianze kazi.
Ni kwa hii damu tuna uhai, kwa hii damu tunapona, kwa hiyo hiyo damu tunaishi, damu, damu, damu ya Yesu. Niliposikia kuhusu damu ya Yesu, sikujua kiwango cha nguvu na mamlaka. Nilidhani ni damu, damu, damu tu. Nilipoamini huyu Yesu, Yesu, Damu nisiyoyajua sasa nayajua kwa hii damu. Haleluya!
Amen. Ianze kazi. Tayari imeanza kazi. Ifungue watu macho ya kiroho, iwapatie watu nguvu za maombi, inue watu kiwango chao cha kiroho sana, isafishe kizazi, iondoe yote uchafu wote ndani ya mwili wa mwanadamu. Ianze kazi na ishaanza kazi tayari.
Fikra zisizo za Mungu,
Yesu asafishe hata akili za mwanadamu.
Fikra, mawazo yasiyo ya kiungu, Yesu asafishe, asafishe. Kazi ya damu ndani ya mwanadamu, kazi ya damu ya Yesu Kristo unapohusika ni kutafuta uchafu,
kuondoa uchafu, kuacha ubaya na usafi wa Kristo Yesu.
Amen. Simama kwa miguu yako yote miwili,
hata masaa. Ukijua kile ambacho umetumia,
mtamani, ukijua. Iko na nguvu.
Sawa. Mwamini Yesu. Inua mikono yako yote miwili. Masaya. Yesu yuko hapa. Na kupitia kwa damu yake anataka na anasafisha mwenyewe. Si yeye atakuguza, ni kile ambacho umeweka ndani ya mwili wako ndicho kinafanya uzao moja kwa moja. Amen. Inua mikono yako yote miwili, ndio maneno haya. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu chako cha uzima. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, sema nimeokoka na nimewekwa huru, nimewekwa huru. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho ndani yangu isiyo yako, sema yote iondolewe, yote iuliwe, maroho yote iuliwe kupitia kwa damu yako na mwili wako. Masaa ya taja ambacho kinakupiga na masaa kitapigwa na nguvu za Mungu. Damu ya Yesu Kristo ikifanya kazi ndani yako, ifanye kazi, ondoa yote ukawaida wote na chochote ambacho kiliwekwa ndani ya akili zako na mawazo yako, Yesu Kristo kiondoe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yesu ametamani ufanane na wewe na amani zaidi kwenye mabawa yake yeye katika jina la Yesu Kristo, na kila roho ndani yako ing'olewe na Yesu. Chochote kilichowekwa ndani yako ukapatanishwa nacho, mapatano yaliyofanywa hata sasa hivi katika jina la Yesu Kristo, mapatano ikatike. Yesu ondoe uchafu wote katika mawazo ya mwanadamu. Yesu ondoe uchafu wote, mawazo yote sio ya kiungu, mawazo isiyo mema, mawazo isiyo mema, Yesu ondoe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yesu asafishe vizazi masaa haya. Hakuna infections, infections katika kizazi, infections katika jina la Yesu Kristo. Yesu ondoe uchafu wote wa kila aina. Hiyo roho ambayo inakutumia, itakutumia mpaka lini wewe? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Hiyo roho ya inayokukuza kwenye uzazi wako iuliwe kupitia kwa damu ya Yesu. Damu Yesu itembee, itembee, itembee ndani ya mwili, itembee, itembee kwenye mifupa, kwenye joints, chochote katika mwili wako, itembee katika damu yako, iondoe damu isiyo ya kiungu, chochote kisicho chema kiuliwe, miamba ipasuliwe, maroho iuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Aponye vizazi kupitia kwa damu yake. Hata anaomba kizazi kipya, kizazi kipya, kizazi kipya, kizazi kipya, kizazi kipya, kizazi kingine. Bwana huyo
Katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Kilichokula mama kitakula mwana, kilichokula mzazi akitakula watoto, kilichokula wajukuu vitu mababu akitakula wajukuu, kilichokula mababu akitakula vitukuu. Masaa haya kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu, maagano mapya inafanywa ndani ya mwanadamu, mapatano mapya inafanywa ndani ya mwili wa mwanadamu. Masaa haya mapatano ya Yesu Kristo kupitia kwa damu yake na mwili wake, mapatano mapya kupitia kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na kila roho iname mbele za Yesu iliwe ibakie mahuri katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu ni asante kwa kuondoa uchafu wote, uchafu wote, kilichomeza, kilichosababisha, kilichotendeka kwa wazazi, Yesu umekiondoa kwa Bwana, umekiondoa kile kile kwa wazazi, yeyote aliyehusika katika damu yako hii. Bwana Yesu, ninakushukuru na nakuinua kwa ajili ya matendo yako. Yesu, umesafisha kizazi vyao wote. Yesu wangu ni utukufu wako. Umeondoa kawaida katika mawazo, Yesu wangu, ya mwanadamu, na Bwana Yesu umeweka mawazo yako ya kiungu, kuwaza vitu, kuwaza matendo yako ya madhabahu, kuwaza vitu vyako madhabahuni, kuwaza makuu yako, kuwaza mawazo yako Yesu, matendo yako ikiwa inatisha na inashangaza. Asante Yesu kwa kuwa vizazi vipya, asante kwa kuumbia tena vizazi vingine. Asante Bwana Yesu kuumbia mwanadamu kizazi kipya, na Bwana Yesu umefunika na kinang'aa kama jua. Bwana Yesu, ulinzi ni wako, utukufu na sifa zote zikurudie kwa ajili ya matendo yako. Ni kazi ya damu yako Bwana Yesu kutafuta uchafu na kuondoa kila siku. Bwana Yesu, ninakuona ukitafuta na ukiondoa kwa utukufu wako. Yesu wangu, nakushukuru na kuinua hata zaidi yote. Bwana Yesu, nakuabudu. Jitolee utukufu na sifa zote zikurudie. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya hizi, asante kwa ajili ya masaa. Watu wa Mungu wabariki. Bariki masaa na majira haya. Mwende baraka za madhabahu haya, barikiwe na Yesu Kristo. Na wabariki mara tena, na wabariki, na wabariki, na wabariki. Bwana Yesu awabariki tele, awabariki, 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 awabariki. Mara 12 barikiwe na Yesu Kristo. Mwende baraka za madhabahu haya, mkawa kwa Stars kwenu, shuleni, kwa watoto, katika jina la Yesu Kristo, mkang'ae kama jua, mkawe above all stars in the mighty name of Jesus. Kazini kwenu mkawe above all stars in Jesus mighty name. Kimapato mkang'ae, mkatawale juu ya tawala zote katika jina la Yesu Kristo. Wabariki wote, mwende na neema ya madhabahu, baraka zote za madhabahu, kivuli cha madhabahu yakitendeka kwenu, kwa nyumbani kwenu, hayatatendeka kwenu. Mabaya yakipangwa, hamutapangiwa, hamutaguzwa. Mumbegu teule mukivuli chini ya kivuli cha Mungu. Mumefanya mapatano na Mungu kupitia kwa damu yake Yesu. Yeye ndiye mlinzi wenu, ataandamana ninyi, hatawaacha kivuli chenu, akawa mwanga wa maisha yenu kuanzia leo hii katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe in Jesus' name. Naomba na kuamini. Amen. Tupatane siku ya kesho, day 5 of Holy Communion Services here at Nairobi Altar, Newlife Church, Kitengela, Korompoi,